Wa goli 1-0, goli hilo likifungwa na Jean Charles Ahoua dakika za jioni. Dakika za jioni kweli kweli kwa mkwaju wa penalty. Ndio mambo yakawa yameenda namna hiyo, na baada ya mchezo kumalizika, hata kama asingepewa wote tulikuwa tunajua kwamba huyu ndo man of the match, sio mwingine bali ni golikipa wa JKT Tanzania Yakub Suleiman ndiye ambaye amekuwa man of the match kwenye mchezo huu wa siku ya leo. Amedeserve, yani sihitaji kusikia maoni ya mtu mwingine yoyote akiniambia, mimi peke yangu mwenyewe tu najua kwamba amestahili kuchukua hiyo tuzo, na sidhani kama kuna mtu ambaye anapinga juu ya huyu golikipa wa JKT Tanzania.
Amedeserve.
Goli moja la Jean Charles Ahoua linaoendelea kuweka Simba kileleni mpaka hivi sasa wakiwa wamecheza michezo 14 na wana alama 37. Lakini kwa Singida wao wanaendelea kusalia katika nafasi ya 4 wakiwa na alama 33. JKT wanaendelea kukaa katika nafasi ya 8 wakiwa na alama 19. Alafu Ken Gold wanaendelea kusalia katika nafasi ya 16 wakiwa na alama 6. Hiyo ni michezo ya leo, na katika mchezo wa mapema kabisa ule ambao uliwakutanisha Singida dhidi ya Ken Gold ambao ulimalizika kwa bao 2-1. Huko nako mambo yalikuwa mazuri kweli kweli, ambapo takwambia mengine ambayo yalijitokeza kwenye huo mchezo kwa maana ya uchambuzi makini kabisa ambao unahusika. Lakini mchezo wa Simba dhidi ya JKT Tanzania ndo ambao tunaanza nao hapa. Kulikuwa kuna mabadiliko pia kwenye kikosi, rotation ambayo ilizungumzwa asubuhi pia hapa imeendelea na siku ya leo ambayo tutangazia hiyo rotation. Lakini kabla tujaenda huko kote kwenye rotation kwenye nini, tusikilize kile ambacho amezungumza makocha wa timu hizi mbili baada ya matokeo, kwa maana ya kwamba kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids ambaye amesema anajivunia wachezaji wake kutokana kutokukata tamaa, na hii inapaswa hadi mashabiki wasikate tamaa hadi mwisho wa mchezo.
A good performance defensively, not allowing the opponent any counter-attacks, but that is what it's about. You have to give credit to JKT. Fantastic defensive setup, trying to hit us on the counter-attack. But I want to urge the Simba fans and to keep believing in the team. We will never give up, and that is our mentality, that is the culture that we're trying to create here. Masuja last minute, Sfaxien last minute, today again. We will never give up, but we need our fans to keep pushing us, to keep being behind the teams, because these players were absolutely magnificent today. We knew it was tough, the fourth game in a very short space of time after Sfaxien and the two league matches in between. And now today we knew with the heat it was going to be tough, but a huge, huge, huge compliment to the players. We have one more to go before we switch our focus to CAF, and now a tough away trip to Singida.
Namna hiyo mambo yamekuwa, na hivyo ndivyo ambavyo Fadlu amezungumza. Wanachosubiria sasa ni mchezo ambao utafuata dhidi ya Singida Black Stars. Lakini pia amezungumza Ahmad Ali akisema kwamba leo hawakustahili kufungwa na Simba.
Nipongeze vijana, mchezo umeisha, lakini kuna kazi kubwa ambao wamefanya, good kwao. Kama kuna understand jinsi ambavyo naenda mwalimu na progress, naona kabisa jinsi gani ambavyo tunaweza tukacompete na timu yoyote, najaribu kuimprove kila maeneo. Kwa game ilikuwa tulikuwa tuna plan ya kuweza kupata hata point moja, lakini bahati mbaya imetokea, ni matokeo ya mpira. So tunachukua, tumemaliza mechi ya leo, tuna focus na mechi ambayo itakuwa mbele yetu. Mimi labda niseme ukisema labda timu inazuia au wachezaji wote wanazuia, plani ya timu ina vitu viwili tu. If hatuna mpira lazima tuzuie. Kama tuna mpira tutaattack. Strength ya Simba ni central. Kwa hiyo pale katikati wana watu ambao wako mobile, aggressive sana. Kwa hiyo tukaona sehemu gani ambayo sisi tunaweza tukaboresha tukawa vizuri zaidi kwenye nyakati zote, wakati hatuna mpira na wakati tuna mpira. Kila game ina approach yake, jinsi gani ambavyo tunaweza tuka maintain game kama hiyo. Kwa sasa Simba ina combination play kubwa sana ambao obvious kama mtakuwa mnaacha space kwenye eneo la katikati na eneo lingine, wanaweza wakasababisha, wanaweza wakafungwa kuanzia goli 3 4, wana uwezo kwa sababu ya aina wachezaji walionao. Kwa hiyo tuli homework kwenye hizo sehemu na kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kuwa bora kila nyakati. Hakuna mwalimu anaandaa timu kwenda kufeli au kwenda kufungwa. Anaandaa plan kwa sababu tunavyocheza mechi mwanzo tunavyoanza, naamini kila mmoja inakuwa ni bila bila. Kwa hiyo tunanyang'anyana zile pointi mbili. Kama utashindwa kuzichukua zile mbili, basi umaintain kuweza kubaki na ile moja.
Amezungumza namna hiyo kocha Ahmad Ali wa JKT Tanzania. Sasa baada ya mchezo kumalizika, Simba wamepata ushindi wa alama 3. Goli moja la Jean Charles Ahoua limewafikisha Simba ama limewabakiza Simba kileleni Na kuongezea alama 3 ambazo zinasababisha kufikisha alama 37, michezo 14 ya ushindi 12, draw 1, kupoteza mchezo mmoja, magoli 30 ya kufunga, magoli 5 ya kufungwa, faida magoli 25 na alama 37 kibindoni ndizo ambazo wamebaki nazo. Wakati wa uchambuzi wetu wote tulizungumza mengi, lakini kubwa tuliangazia kwenye eneo la ulinzi la JKT Tanzania, lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji la klabu ya Simba. Lipi limefanya vizuri zaidi siku ya leo?
Eneo la ulinzi. Mimi nilizungumza hapa asubuhi, Katanga ni moja kati ya center back ambaye nilikuwa naamini angefanya vizuri na hajaniangusha kwenye hilo. Yaani amefanya kile ambacho nilikuwa nategemea kukiona kutoka kwake. Naamini JKT wamefanya vizuri, ni mistake tu ya mchezo imetokea na ndio hiyo imewanyoa.
Kamanda, kwa wewe, kwa mtazamo wako, eneo lipi limefanya vizuri, eneo la ushambuliaji la Simba au eneo la ulinzi la JKT?
No, nadhani JKT lazima tuwape credit kwa sababu kwanza wanaonyesha kitu cha kipekee sana ambacho huwa hatukioni kwa timu zingine. Wanaonyesha ile hali ya kujiamini kabla ya mchezo, na ni kwa sababu wanajua nini ambacho wanakwenda kukifanya. Game plan yao ni sahihi, unamsikiliza kocha wao. Of course dilema ya timu nyingi sana kwenye ligi kuu ni kwamba utakuta kocha katimiza wajibu wake, ame set up team vizuri, wame approach game vizuri, wamemuanalyze mpinzani kiusahihi, lakini wanakuja kuadhibiwa na individual errors ambazo huwezi kuzihesabia, huwezi kuziwekea hesabu, yani huwezi kujiandaa kwamba kutakuwa na individual error na hiyo individual error utakabiliana nayo kwa kiasi gani. Kwa hiyo nadhani katika ujenzi wa timu yao wanazidi kuimarika na kuna siku wanaweza kupata ushindi dhidi ya timu kubwa, kwa sababu tuliona kwa mfano msimu uliopita Yanga ya moto ikiwa inakwenda kutafuta ubingwa wakaibana sare kwenye uwanja wao Isamuhyo. Tumeona kwa mfano Azam msimu huu ametoka naye sare ya bila kufungana.
Ya mchezo wa kwanza kabisa walikuwa.
Yes. Umeona. Kwa hiyo hata haya matokeo ya Simba bado they can feel proud of themselves, kwa sababu kwanza ukishamrestrict Simba, timu ambayo imetoka kushinda goli 5, unamrestrict asitengeneze nafasi za wazi ambazo anaweza kuzitumia kufunga, na goli pekee likapatikana kwa njia ya mkwaju wa penalty tena at the death, yani dakika ya mwisho kabisa. You can live to fight another day na kusema kwamba mimi sasa hivi nastahili kupata matokeo dhidi ya timu nyingine. Ugomvi wangu na JKT ni mmoja kwamba
Tutarudi hapo kwenye ugomvi wako na JKT. Shikilia hapo hapo, tunarudi.
Mwamuzi amesema yes. Ni tuta, madhambi yamechezwa ndani ya 18. Usiombe ufanye madhambi kwenye 18. Lakini sisi tuna kibali hicho na muda huu tupo hapa ndani ya 18. Crown Sports. Jirani. Nanga za kifalme. The Throne. Kasri la Kikeke.
Hujambo, muda mchache kutokea sasa.
Joga Bonito. Mtoto Imara. Air 20. Growth Talk. Feedback. Crown Media inakutakia heri ya Christmas na mwaka mpya.
Yes, tumerudi na ugomvi wa Kamanda na JKT. Hebu tuanzie hapo hapo, shida yako wewe na JKT ni ipi?
changamoto ama ugomvi wangu nilionao na timu za namna hii ni kwamba kama umeshaonyesha kwamba wewe unaweza kupata matokeo dhidi ya Simba, ukamzuia Yanga, ukamzuia Azam, hakuna sababu yoyote kwa nini ushindwe kupata point 3 dhidi ya Pamba. Hakuna sababu yoyote kwa nini timu dhaifu kwa mfano msimu huu kama Namungo utoke naye bila bila, kwa sababu JKT Wamecheza hapa gemu 4 mfululizo ambazo hawajafunga goli lolote. Umeona, ukiangalia Disemba 11 dhidi ya Pamba bila bila, Disemba 15 dhidi ya Mashujaa bila bila, Disemba 20 dhidi ya Namungo bila bila, na leo dhidi ya Simba wanapoteza 1-1. Hizo ni mechi 4 ambazo hujafunga goli lolote. Lakini pia ukiangalia hata zile mechi ambazo wanashinda, with the exception of JK of mechi dhidi ya Coast na dhidi ya Tabora, mechi nyingine goli unakuta goli moja hivyo yani. Kwa hiyo kuna kitu anahitaji kukiongeza hasa kwenye idara ya ushambuliaji. Of course sio kitu cha kusema kwamba wanatakiwa kuact desperately kwamba ligi ndio kama inaisha. Of course kwa msimu huu wana mwelekeo mzuri wa kwenda kuachieve malengo yao ambayo ni kubaki kwenye ligi na wasicheze playoff kama walivyofanya msimu wa jana.
Msimu uliopita.
Lakini sasa lazima kwa wakati kama huu lazima waweke mipango, waweke mikakati kwamba msimu wao ujao wata behave namna gani, kwa sababu wanacheza mechi nyingi sana ambazo hawafungi, na hii ni changamoto ambayo inaweza ikawarudisha sehemu ambayo naamini hawapaswi kuwepo. Mpaka sasa hivi baada ya game 15 wako katikati ya ligi, ni mwanzo mzuri. Hii inamaanisha kwamba with the addition of labda point nyingine 15 wanaweza wakajihakikishia walau kubaki kwenye ligi, lakini kwa usalama. Kwa hiyo changamoto walionayo bwana CEO Jemedari ni kuhakikisha kwamba anasajili wachezaji wazuri kwenye eneo la kushambulia. Of course kuna mkongwe kama John Bocco, kuna kina Kichuya, kina Ndemla wapo, kina Dilunga, wote hawa ni wachezaji wazuri sana kwa aina ya matokeo ambayo anayapata, na hapa nime focus kwenye eneo la ufungaji peke yake. Otherwise timu yao ni nzuri. Wana moja kati ya makocha wazuri sana ambao wanajua kusoma mechi na kuapproach mchezo sahihi. Unlike timu nyingine pia wana goalkeeper mzuri sana, goalkeeper wao very competent.
Yes.
Kwa hiyo wako kwenye hatua nzuri kusema kweli. Ni mambo madogo tu wamebakiza na watakuwa na timu sawa sawa.
Na unajua kabla ya mchezo wa leo kwa wameconcede goli 8 tu. Yaani ukiondoa Simba, Yanga na Azam, wao pia ilikuwa ni timu ambayo imeconcede goli chache. Wao wameconcede goli 8. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo kwenye eneo la ulinzi kuna kitu kinafanyika na kinaonekana. Changamoto ni kama ambavyo amezungumza kamanda kwenye eneo la kufunga. Wanafunga idadi ndogo sana ya magoli. Yaani hiyo imekuwa ni changamoto. Naamini wangekuwa wana uwezo wa kupasia kambani na hichi ambacho kinatokea kwenye eneo la ulinzi, naamini sasa hivi tusingekuwa tunazungumza hichi ambacho tunakizungumza kwenye eneo walilopo. Huenda wangekuwa eneo zuri zaidi kuliko hapo, kwa sababu ishu kubwa imekuwa ni kutokufunga. Na kama utakumbuka mchezo ambao walipoteza walifungwa na Ken Gold, timu ambayo kila mtu anaamini ndio timu ya kwenda kupatia alama, ila JKT ametoka amekufa. Kwa hiyo kuna baadhi ya games ambazo unaona kabisa kwa squad ya JKT anastahili kushinda na anaweza akapata matokeo, ila changamoto imekuwa ni eneo lake la mwisho ambalo ni eneo la ufungaji. Mimi naamini mwalimu hichi kitu anakiona, ni namna ya kufanyia kazi. Januari ndio hii dirisha dogo limefunguliwa, kwa hiyo ni yeye kuangalia nani ambaye anaweza akaja kumpa hicho kitu cha ziada kwenye eneo lake la mwisho, na tukaona kwenye mzunguko wa pili kuna kitu kinatokea kwenye timu yao, kwa sababu watu wanatamani kuona magoli. Mchezo wa mpira wa miguu thamani yake inaamuliwa na goli linalofungwa. Kwa hiyo kama wewe ufungi, thamani pia inapungua. Kwa hiyo nasubiri nione ni watu gani wataongezeka kwenye kikosi kuelekea mzunguko wa pili wa ligi, nani ambaye ataenda kuamsha ile nguvu ya ushambuliaji kwenye eneo lao. Wakifanya signing nzuri ikaja ikafanya ikaleta matokeo, naamini wanaweza wakawa kwenye mazingira rafiki zaidi kuliko haya ambayo wapo kwa wakati huu, na wanaweza wakawa kwenye, tunazungumza ligi ikiwa inamalizika, wako kwenye mazingira rafiki ambayo yanawafanya wao waishi kwa amani. Hata ikitokea kuna baadhi ya games ambazo unafungwa, bado una uhakika kubaki ligi kuu na uko kwenye sehemu ambayo hata mtu wa mwisho akisema ashinde michezo yote hawezi kukuondoa kwenye eneo lako. Kikubwa ni wao wa focus na eneo lao kwa ajili ya kufunga magoli tu, ndo changamoto kubwa ambayo mimi naiona kwenye timu yao.
Okay, na ukiondoa katika swala zima la ulinzi la JKT ambapo wanakuambia kama usijisifu una mbio, jisifu na anayekukimbiza.
Sifu anayekukimbiza.
Tumewaona JKT kwamba wako vizuri sana kwenye eneo lao la ulinzi, wamefanya kazi kubwa, kazi ya ziada ambayo timu nyingine pia zinapaswa kuiga na kufanya. Lakini vipi kwenye eneo la ushambuliaji la Simba leo, hali ilikuwaje?
No, ni mazingira ya mchezo, ni mazingira ya mchezo. Unajua Kila mtu anajua JKT ni moja kati ya timu ngumu sana kuzifunga. Sio hiyo, sio siri. Ni aina ya mchezo wao, ni approach ya mchezo wao, lakini pia unapocheza na Simba kwa mfano, alafu imetoka kushinda goli 5, unaona wana mfululizo mzuri wa kushinda. Obviously wewe ukiwa JKT, jambo la kwanza la kuinvest katika huo mchezo ni kuwazuia. Kwa hiyo ni mwendelezo wa mchezo na unaweza ukaelewa kwa nini Simba wamepata matokeo ya namna hii. Sioni kama kuna kitu kimepungua kwenye eneo la ushambuliaji, lakini ni mwelekeo wa mchezo tu kwamba kuna mechi zitakuwa ngumu, kuna nyingine nafasi mtazipata, mtazitumia, ni kitu cha kawaida kabisa.
Okay, moja kati ya kitu ambacho nadhani mpaka sasa hivi watu wengi wanatamani kusikia ni kuhusiana na goli lililowapa ushindi Simba ambalo ni goli la penalty. Tuanzie hapo hapo sasa, hilo ni penalty au sio penalty?
Penalti nzuri kabisa ile, wala haina shida.
Yani clear penalty kabisa. Yani
Taratibu taratibu, ende mmoja mmoja, ehe.
mambo ya kwanza kuulizana ni penalty sio penalty, yani hakujaje wakati unaona kabisa ni foul mtu amefanya. Ni penalty clear kabisa, haihitaji hata masuala ya kuwa na mijadala.
Manake kila mmoja anazungumza, mwingine anasema aligusa, alishika mpira na mkono, mwingine anasema ni foul ambayo amechezewa Kapombe.
Yani mtu anataka kuniambia kwamba Bryson alishika mpira.
Watu wewe hata ukipita kwenye comments pia
Huo mpira ulikuja mkononi baada ya kutoka wapi? Baada ya kutoka mguuni na bado mikono ilikuwa kwenye natural position.
yaani sasa hayo maelezo ndio watu ambao wanatakiwa wayajue.
Hakuwa kwenye nia ya kusema kwamba anazuia movement ya mpira. Mikono iko kwenye natural position yake kama ilivyokuwa. Kwa hiyo mimi sikuona sababu ya mtu kujaji tukio la mtu kushika mpira. Kwenye ile scenario mikono iko kwenye eneo lake na mpira umetoka kwenye mguu kuja mkononi. Haujatoka kwa mpigaji kuja kwenye mkono wake, na hakuonyesha hiyo tension ya kutaka kuzuia mpira. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo watu wanajaribu labda kutengeneza mazingira ya kuonekana kwamba penalty haikuwa halali. Kuna mtu nimeona anahoji mwamuzi amefunika penalty kwa tukio lipi, la kushika au tukio la foul?
Sio mmoja, waliohoji hivyo ni wengi.
Kwa hiyo yani hoja ambayo wanaitengeneza ni kwamba kwa sababu ni matukio mawili basi hamna penalti.
Ehe.
Yaani achague tukio moja la kushika mpira au la mtu kusukumwa na.
Au mtu kusukuma. Yaani unajua kuna muda sema ndo mashabiki wa mpira ambao tuko nao.
No, sio tu mashabiki wa mpira, na kuna wengine ambao pengine wanatamani kufahamu kanuni ipoje au sheria inasemaje, ni sheria inasemaje.
Ni tukio moja tu linaamuliwa, na in that case unajua, kwa mfano kwenye hiyo incident ya kushika mpira,
Ile ya kushika mpira tayari haihesabiki kwa sababu mpira umeanza kugusa mguu ndio umefuata mkononi.
mi nataka ndo nianzie hapo.
Okay.
Kwa mujibu wa kanuni ambazo ama maelekezo ambayo marefa wamepewa, handball ambayo inatokana na mpira ambao umeanza kugonga sehemu nyingine ya mwili alafu ukaja kwenye mkononi, hiyo haihesabiki kama handball. Kwa hiyo kama ile tukio la Kapombe lisingekuwepo pale, kulikuwa hakuna penalty.
Yes.
Kwa sababu ni tukio ambalo linahesabika kwamba ni la bahati mbaya. Yaani wewe haiwezekani Jessica, katika momentum ya kuupiga mpira labda upige mpira kwa mguu alafu ule mpira labda ukatike uje ukugonge mkononi alafu tuseme kwamba wewe ulikusudia. Hiyo inaonekana kabisa kwamba ni clear, ni tukio la bahati mbaya, wewe ulikuwa unauclear mpira na kwa bahati mbaya ukaja mkononi. Sawa. Lakini kuna incidents nyingine kwamba mpira unapita huku alafu wewe umeextend mikono hivi alafu mpira ukagonga mkono. Ule mpira ulikuwa labda unaelekea wavuni alafu mikono yako wewe isingekuwepo pale, lile tukio lisingekuwepo.
Mpira ungeenda moja kwa
Kwa hiyo pale inahesabika kwamba wewe umeathiri mwelekeo wa ule mpira.
Wa mpira
Kwa hiyo inakuwa ni penalty. Lakini sasa in that incident refa alirule foul kwa tukio la kuchezewa rafu Kapombe.
la Kapombe.
Kwa hiyo ili tukio lingine lenyewe linakuwa halihesabiki tena, linakuwa ni irrelevant. Lakini pia zaidi ya hapo ni kama kitu kingine ambacho kinamsaidia refa kufanya maamuzi ni mwenendo wa mchezo. Sawa, kwamba tukio lipi lilianza kabla ya tukio lingine. Tukio la mwisho ambalo lilikuwa linaendelea pale ni tukio la nani, la Kapombe kuchezewa madhambi. Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama ni issue. Na unajua pia mimi huwa sipendi sana kuwa drawn kwenye tukio moja. Kwamba ile ni penati au sio penati, kwa sababu ukiangalia kwa jinsi mchezo ulivyokuwa unaelekea, kama Simba walikuwa wanashambulia alafu na ukiangalia tukio lenyewe Kapombe wala pengine ule mpira asingeweza kufikia.
Yes.
Kwa hiyo yeye beki alitakiwa maintain discipline tu, a maintain position yake kwamba bwana huyu Kapombe nimesimama naye hapa.
Bas.
Kwa hiyo hata akipata mpira hawezi kugeuka Maradona ghafla akanipiga chenga alafu akaenda kufunga. Kwa hiyo mimi hapa ninachotakiwa ni kusimama tu na kuhakikisha kwamba nakuwa makini. Kwa hiyo ni incidents ambazo zipo kwenye mechi. Jana tuliona mtu kafunga goli la mkono, refa hakuona, maisha yameendelea.
Yes.
Na labda jana watu hawajalipa umuhimu sana, kwa sababu ukiondoa ile incidents bado kuna magoli mengine matatu yalifungwa.
Ambayo alikuwa yapo tu yani.
Sasa hii incidents ya Simba kwa mfano, watu wangekosa Simba wangekosa ile penalti, labda tusingesikia hizi kelele.